Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mamia ya wakazi wanazidi kufika kwenye kambi zilizojaa pomoni na ni wakimbizi huko Goma nchini DRC ambako kuna ukosefu mkubwa wa chakula na hakuna makazi.
Tulitoka Sake tukakimbia vita masasi ya bombe, nikakimbia na watoto sita. Nilifika hapa kwa sasa leo tuko njala na hatuyapokea na tunakosa ginzi ya kufanya.
Na katika mashinani hii leo tunaelekea nchini Tanzania ambako huko utasikia ujumbe kuhusu mradi wa maji. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2024. Mimi ni Flora Nducha, karibu tuwe sote ili kuweza kupata yale tuliyokuandalia hii leo, ambapo katika mada yetu ya kina tunaangazia hali ya upatikanaji wa chakula nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza hebu tupate muhtasari wa habari. Leo hii unawasilishwa naye Arnold Kayanda.
Asante Flora. Ripoti ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu hatua maalumu za ulinzi dhidi ya unyonyaji na unyanyasaji wa kingono imewekwa wazi hii leo. Ripoti hiyo ina taarifa kuhusu utekelezaji wa mkakati wa Katibu Mkuu wa kuboresha juhudi za Umoja wa Mataifa katika kuzuia na kukabiliana na unyonyaji na unyanyasaji wa kingono unaofanywa na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na wafanyakazi wengine wadau wa Umoja wa Mataifa. Kupitia ujumbe alioutoa kwa njia ya video, Katibu Mkuu Antonio Guterres, kati ya mengine, amesema ni jukumu letu sote kutokomeza unyonyaji na unyanyasaji wa kingono, kusaidia waathiriwa na kuwawajibisha wahalifu na wanaowawezesha.
It is up to all of us to eradicate sexual exploitation and abuse from our world, support victims, and hold perpetrators and their enablers to account.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka kutokana na ongezeko la hatari kwa watu waliokimbia makazi yao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miaka miwili ya mizozo katika maeneo ya Kivu Kaskazini huko Rutshuru na Masisi imewalazimu zaidi ya watu milioni 1.3 kukimbia makazi yao ndani ya DRC na kusababisha jumla ya watu milioni 5.7 kuwa wakimbizi wa ndani katika majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri. Na wakati mradi wa shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM unaohusu wahamiaji wasiofahamika waliko ukitimiza miaka 10, ripoti mpya ya shirika hilo iliyopewa jina Muongo Mmoja wa kukusanya taarifa za vifo vya wahamiaji inaonyesha mienendo ya kutisha ya vifo na kupotea kwa wahamiaji katika muongo mmoja uliopita, na kwamba mtu mmoja kati ya wahamiaji watatu hufariki dunia katika harakati za kukimbia migogoro katika nchi yake. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye tutaelekea mashinani na leo hii tutakuwa huko mkoani Kigoma nchini Tanzania. Huko utasikia ujumbe kuhusu jinsi ambavyo miradi ya maji inavyoisaidia jamii. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Umoja wa Mataifa nchini Marekani, na ni kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Lakini pia unatupata kupitia washirika wetu mbalimbali, na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, makala, habari kwa picha. Lakini mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na sasa kama nilivyokuahidi ni wasaa wa mada kwa kina. Leo hii ni mada kwa kina, na leo tuko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Huko Umoja wa Mataifa unasema wananchi milioni 23.4 sawa na robo ya wananchi wote, takriban milioni 96 wanakabiliwa na njaa. Wengi wananchi hawa wanaishi katika hali duni na yenye msongamano mkubwa wa watu wasio na uwezo wa kupata chakula, huduma za afya, hali kadhalika elimu. Assumpta Massoi wa idhaa hii amefuatilia kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani na kutuandalia mada hii kwa kina. Kwako Assumpta.
Goma, mashariki mwa DRC, wanafunzi wakienda shuleni, wafanyabiashara wakiuza nguo, wanajeshi wa jeshi la serikali ya FARDC wakiwa kwenye doria ya miguu. Miaka nenda miaka rudi katika eneo hili la nchi, suala la ulinzi na usalama limekuwa vinywani mwa wengi ulimwenguni, kwani usalama ndio bidhaa adimu zaidi. Hali imekuwa tete zaidi kuanzia miaka 3 iliyopita. Maisha ya kila siku yanahusisha kuona wanajeshi wakipita wakifanya doria au wakiwa mitaani ili kulinda raia na mali zao. Kutoka Goma jijini na kupeleka mashambani. Wananchi ambao nao wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali kama vile kilimo ili wajipatie mazao ambayo mengine wangeweza kula na mengine kupeleka sokoni kwa ajili ya kuuza na kujipatia kipato, mara nyingi wamejikuta wakishindwa kabisa kufanya hivyo, kwani makundi yaliyojihami yanapoibuka tu na kuanza kushambulia vijiji, raia hunyanyua vile wanavyoweza kubeba na kuanza safari ya kusaka usalama. Haya ndiyo maisha ya wengi. Taswira kutoka angani inakupeleka katika kambi ya wakimbizi ya Bulengo iliyoko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Mji huu unapakana na mji wa Gisenyi ulioko nchini Rwanda. Video ya shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP inaonyesha kambi ya wakimbizi ya Bulengo. Hapa idadi ya watoto inaonekana kuwa kubwa, watoto wakileana wenyewe. Vibanda vilivyofunikwa na maturubai meupe na vichache ndio vimejengwa na mabati juu mpaka chini. Kwingineko, mkimbizi mmoja anajenga kibanda chake kwa kutumia vijiti na makaratasi ya nailoni. WFP inasema ndani ya kipindi cha miezi miwili pekee idadi ya wakimbizi katika eneo la Goma imeongezeka kwa takribani watu milioni 1. Mmoja wa wakimbizi wapya ni Lumo Msabia Furaha.
Kimbia vita, tulitoka Sake tukakimbia vita masasi ya bombe, nikakimbia na watoto sita. Nilifika hapa kwa sasa leo tuko njala na hatuyapokea na tunakosa ginzi ya kufanya.
Hali kama ya Lumo inawasibu wengi wanaofika hapa. Mmoja wao ni msichana Asifiwe Vumilia Shukuru ambaye anaonekana kukata tamaa kabisa, akiwa amembeba mtoto wake anayepimwa utapiamlo, na kipimo kinaonyesha mtoto kwa kwenye alama nyekundu, ikimaanisha ya kwamba anahitaji msaada wa haraka ili kuokoa maisha yake. Na Shukuru, huku machozi akimlenga, anasema,
Inaniogopesha sana hata. Haiwezi katala niogopesha juu inaniogopesha sana sana. Juu ya mawasiwasi tu, juu kuona mtoto kukua hivi, mtoto kukua hivi si ni malisho ya kidogo, juu mtoto kukua hivi. Jana waliniambia nimpeleke Keshero, sasa nikatetemeka. Sasa nilitetemeka nikaona nisina maisha, mwezi moya ikekuya kose maisha nimekuwa bien, ninawezi shukuru Mungu. Juu hapa ninaenda kavunja hikuni hata ngapi, ninaachia huyu mtoto, huyu mtoto. Nakutana gisi walilala munyumba na njo vile wangali.
ama hakika baada ya kupumua kutoka kilio cha kuokoa maisha kutokana na vita, sasa ni kilio cha kusaka chakula. Mashirika ya Umoja Mataifa yanaendelea na utoaji wa misaada ya kibinadamu katika eneo hili. Hata hivyo, ufinyu wa fedha inamaanisha kuwa WFP inalazimika kuchagua nani apate chakula na nani akose, hususan katika eneo hili la mashariki ambako mahitaji ya kibinadamu yanazidi kuongezeka kila uchao. Msemaji wa WFP Shelly Thakral anasema wanahitaji dola milioni 548.5 ili waweze kushughulikia mahitaji ya DRC.
The conflict has not let up for 3 years.
Mzozo bado haujaisha kwa miaka 3. Watu wamelazimika kuzikimbia nyumba zao, ardhi zao, sio mara moja, sio mara mbili, lakini mara nyingi. Sisi kama shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani, inabidi tuwepo ili kutoa msaada wa chakula, kutoa fedha, ili kuhakikisha kwamba familia hizi hazikabiliwi na njaa. Akina mama hawa hawageuki nyuma na kuwaeleza watoto wao, sina chakula cha kulisha familia. Na pia tunapaswa kuendelea kuiambia jumuiya ya kimataifa wasikate tamaa na watu hawa, msiwapuuze watu hawa, msiruhusu hali hii kuvumiliwa.
And don't let this situation be tolerated.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea mada kwa kina, na kwa wadau wa kimataifa natumai ombi la WFP litafanyiwa kazi ili wananchi wa DRC waweze kupata msaada wa chakula wanaohitaji sana. Sasa twende mashinani, na leo nampa fursa mhandisi Dennis Abogasti. Huyu ni msimamizi wa mradi wa maji ulioko huko Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake.
Huu mradi ambao tupo hapa ni mradi ambao upo ndani ya program kubwa ya miradi 15 ambayo tunafanya na UNICEF kama mtekelezaji mwenza. Miradi hii imefadhiliwa na Grundfos Foundation. Mpaka sasa hivi tumekamilisha miradi 8, inanufaisha jamii 10 ndani ya Kigoma. Kulikuwa kuna athari kubwa pia kwa makundi maalum zaidi kama watoto wadogo, mabinti, wanawake manyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaona kwamba mradi una mafanikio. Tumeona na mradi unaendelea kufanya kazi vizuri, ni mafanikio kwa lengo lile ambalo tulikuwa tunalitaka, tumefika kwenye lengo.
Hongera sana mhandisi Abogasti kwa ujumbe wako na hasa kwa UNICEF na wadau kwa kazi nzuri mnayoifanya. Naam, wakati ukuta nami kufikia hapo sina budi kukunja jamvi na kutamatisha jarida letu kwa hii leo, lakini tukutane tena hapo kesho kutwa Alhamis kwa mada nyingine kwa kina. Kwa sasa na kukumbusha tu pakua app yetu kupitia App Store na kupitia Play Store. Na pia kumbuka unaweza kutazama habari pamoja na video kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na kwenye ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Basi mimi ni Flora Nducha nasema asante sana kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida letu la leo, na kutakia kila laheri na kutakia amani, na kwa heri kutoka hapa NewYork, Umoja wa Mataifa. Asante.